Habari mpishi, leo tutaona mapishi mapya ya viazi Ramadhani hii, na pishi letu la kwanza ni potato pinwheel. Ni tamu sana, na kwa mahitaji tutatumia unga kikombe kimoja, chumvi robo kijiko cha chai, mafuta kijiko kimoja cha chakula, na utachanganya pamoja kama hivyo inavyoonekana. Kisha utaongeza maji kiasi kinachohitajika kulingana na unga wako, na utatengeneza donge lako. Hakikisha donge lako linakuwa gumu, lisiwe laini hata kidogo. Kama hivyo unavyoona, basi lipo tayari. Utalifunika kama kwa dakika 15 hivi, huku ukiendelea na hatua zingine ambazo utahitaji viazi vikubwa vilivyochemshwa vitatu. Utaviponda kama hivyo inavyoonekana. Hakikisha viazi vyako vimeiva vizuri na vimelainika kabisa. Vikishapondeka basi utaongeza uzile robo kijiko cha chai, uzile wa unga, garam masala robo kijiko cha chai na vijiko viwili vya chakula vya vitunguu. Kisha utaongeza vijiko viwili giligiliani iliyokatwakatwa na pilipili kama utapenda, na chumvi kiasi unachopenda wewe. Kisha utaongeza binzari ya manjano robo kijiko cha chai na utaenda kuchanganya mchanganyiko wako kama hivyo inavyoonekana. Lakini pia unaweza ukatumia viungo vingine vyovyote unavyopenda wewe ama ulivyonavyo nyumbani kwako, haina shida. Na mchanganyiko wako unatakiwa kufanana kama hivyo unavyoonekana hapo. Utaweka kando na utaenda kuandaa mchanganyiko wako wa unga ambao ni vijiko vitatu vya maji pamoja na vijiko viwili vya chakula vya unga. Yaani vijiko viwili vya unga, vijiko vya chakula hivyo, na utachanganya kama hivyo inavyoonekana. Na mchanganyiko wako unatakiwa kufanana kama hivyo, sio mwepesi sana wala sio mzito, ni wa kawaida, ni kama maji maji fulani hivi. Na sasa utaenda kusukuma unga wako na utausukuma kama hivyo inavyoonekana. Kisha umesukuma chapati nyembamba sana kama hiyo inayoonekana hapo. Kisha utaenda kupaka viazi vyako kama hivyo inavyoonekana. Utasambaza viazi kwenye chapati yako yote. Na hakikisha viazi vyako vimeenea vizuri, na hivyo ndo inaonekana. Mimi nimeacha nafasi mwanzo kama hivyo unavyoona hapo. Nimeacha nafasi pembeni, lakini pia nimeacha nafasi juu kama hivyo inavyoonekana hapo. Sio lazima kufanya hivyo, ila mimi nimefanya hivyo ili nitakuonyesha baadaye kwa nini. Na kama hivyo unavyoona, basi ukishamaliza utaenda kuroll kama hivyo inavyoonekana. Utatengeneza kama hivyo inavyoonekana. Na nafasi hizo mimi nimeziacha ili pinwheel yangu mwisho wa siku iwe imeshikana vizuri kama hivyo unavyoona. Na nafasi hiyo iliyobaki hapo, basi utaipaka ule mchanganyiko wetu kiasi kidogo ili kuhakikisha pinwheel yako imefungika vizuri na haiwezi kufunguka wakati wa kuchoma. Na kama nilivyosema, nafasi hiyo nimeiacha mimi ili nihakikishe pinwheel yangu nikiwa naisukuma kama hivyo unavyoona, ni kuitengeneza iweze kushikana vizuri, basi iwe imeshikana kweli, tofauti na ukiwa umejaza viazi mpaka mwisho, basi pinwheel yako haiwezi kufunga vizuri wakati wa kuifunga, ambapo ni hatua nitakayo kuonyesha baadaye. Lakini ukiacha nafasi kama hivyo, inamaanisha unga wako unakuwa umeshikana vizuri, lakini sio lazima. Ukimaliza hapo, basi utaenda kukata kama hivyo inavyoonekana. Unaweza ukatumia vidole viwili kama kipimo, lakini sio lazima kabisa. Utatumia kipimo chochote utakachopenda wewe. Na hivyo ndo pinwheel zetu zinafanana baada ya kukata. Kisha utaenda usifanye kama hivyo. Hii inasaidia pinwheel zako zishikane vizuri na zisifunguke wakati wa kuchoma. Utazitengeneza round kama hivyo, kisha utazibonyeza kama hivyo na zitakuwa tayari kabisa kama hivyo unapoziona hapo. Na utaenda moja kwa moja kwenye kuchoma. Utaziweka kwenye mchanganyiko wako ule wa maji pamoja na unga na utazichoma kama hivyo inavyoonekana hapo. Hakikisha mafuta yako sio ya moto sana, yawe ya kawaida, na hakikisha unachoma pinwheel zako mpaka zinakuwa golden brown na ziwe crunchy kama utapenda, lakini kama upendi crunchy basi sio lazima kabisa. Choma kulingana na unavyopenda wewe. Na kama hivyo unavyoona, basi zipo tayari kabisa pinwheel zako, waweza kuenjoy na chochote utakachopenda wewe. Na pishi hili ni tamu sana, mashallah, naomba ulipike. Hakikisha tu mchanganyiko wako wa viazi unaweka viungo vyote sahihi ili uhakikishe ladha yake inakuwa tamu sana. Na hivyo ndo zinafanana kama hivyo unavyoona, ni crunchy crunchy crunchy, mashallah. Utaenjoy sana pishi hili. Na ndani inafanana kama hivyo, ndani inatakiwa kuwa imechambuka kama hivyo unavyoona.
Naomba ujaribu pishi hili na uniambie kwenye comments kama umelipenda, na najua utalipenda sana. Pishi letu la pili ni potato triangles ambazo ni hizo zinazoonekana hapo. Ni tamu sana pia. Utahitaji viazi vikubwa vitatu vilivyochemshwa kama hivyo. Utaongeza maziwa ya unga kijiko kimoja cha chakula, lakini sio lazima kabisa kama upendi, ila pia kama una cheese unaweza ukaweka cheese vijiko viwili vya chakula na ukachanganya kama hivyo inavyoonekana hapo. Kisha utaongeza giligiliani vijiko viwili vya chakula, utaongeza chumvi kiasi unachopenda wewe, na utaongeza kitunguu saumu robo kijiko cha chai, uzile wa unga robo kijiko cha chai, garam masala robo kijiko cha chai, na pilipili mtama ama pilipili manga robo kijiko cha chai, na utaongeza cornstarch ama cornflour vijiko viwili vya chakula. Kama huna pia unaweza ukatumia unga wa mchele, na utachanganya kama hivyo inavyoonekana hapo. Kisha utaongeza binzari ya manjano robo kijiko cha chai na utaendelea kuchanganya kama hivyo inavyoonekana hapo. Changanya mpaka mchanganyiko wako uwe kama hivyo unavyoonekana hapo, na utakuwa tayari kabisa. Utaenda kufanya kama hivi inavyoonekana hapo. Utatengeneza kama box fulani hivi, yani kama square. Hakikisha mchanganyiko wako umelingana vizuri, na ukishamaliza kutengeneza kama hivyo, basi mchanganyiko wako utaufunika na utaenda kuweka kwenye freezer kama dakika 15 hivi mpaka dakika 20 ili mchanganyiko wako uweze kuganda vizuri na kuendelea na hatua nyingine. Na kama hivyo unavyoona, basi mchanganyiko wako ushaganda vizuri kabisa, alhamdulillah. Utaufungua kama hivyo unavyoonekana hapo, na utaenda kukata pembe tatu kama hivyo inavyoonekana hapo. Utakata pembe tatu za saizi yoyote utakazopenda wewe. Kama unaweza kukata kama hizi kubwa kubwa na ukaishia hapo ni sawa, lakini pia waweza kukata ndogo zaidi ya hapo, na ndogo hizo utazikata vipi nitakuonyesha hapa. Na pia kama ukiona mchanganyiko, yani square zako, I mean triangle zako hazijalingana, pembe tatu zako hazijalingana, unaweza ukazikata pembeni kama hivyo, na ukitaka ndogo zaidi basi utakata kama hivyo inavyoonekana hapo, yani hizo kubwa utazigawa mara mbili. Na huu ni mchanganyiko hapa wa kijiko kimoja cha unga pamoja na vijiko vitatu vya maji, na hiyo ni mikate mikavu ama breadcrumbs. Utachukua triangle yako kama hivyo, pembe tatu yako kama hivyo, utaiweka kwenye mchanganyiko wako huo wa unga pamoja na maji, na ili iweze kuwa na unyevunyevu, ili mikate yako mikavu basi iweze kunasa vizuri. Na kama hivyo unavyoona basi ipo tayari kabisa. Utahakikisha mikate mikavu ama breadcrumbs imeenea vizuri kwenye triangle zako ama kwenye pembe tatu zako, na zitafanana kama hivyo, na zitakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kuchoma. Utachoma kwenye mafuta yasiyo ya moto sana kama hivyo unavyoona, na utachoma mpaka ziwe za rangi ya golden brown ama rangi yoyote utakayopenda wewe. Na hizi triangle ni tamu sana, yani ni tamu sana mashallah. Naomba ujaribu recipe hii na utaniambia umeipenda kiasi gani, sababu najua utakuwa umeipenda sana. Na hakikisha kama hujasubscribe mpaka leo kwenye channel yangu, jamani, naomba usubscribe, lakini pia usisahau kulike video, inanisaidia sana mimi. Na hivyo ndo triangle zetu zinafanana ama pembe tatu zetu zinafanana, ni tamu sana mashallah. Naomba ulike video hii, lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki. Kama una comment pia tafadhali naomba uniambie kwenye comments na